Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, naye waleteni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Tuna ofisi hapo na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Tuna ofisi pia Dar es Salaam, na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage pale tunayo ofisi pia. Namba zangu za simu naweza ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo inapatikana WhatsApp, inapatikana pia na Imo au Instagram, unaweza ukanipata pia, au Telegram unaweza ukanipata pia, na pia unaweza ukanipata katika namba ya Kenya ile ambayo ni Safaricom, kaandika alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99. Leo mbele yetu kidogo utaona nimeleta baadhi ya mambo makubwa, maajabu makubwa sana. Kwa ni mchele unauona, hizo unazoziona kama karatasi, hivyo ni vitu viumbe vya kijini viko katika karatasi hivyo. Hivyo viumbe unaweza ukavitumia katika masuala mbalimbali. Unaweza ukachora kitu cha namna hiyo, kisha kichora na ukafanya nayo agano. Usihangaike na wale wanaokuambia nenda katafute kitu fulani, sui nenda katafute kiungo fulani ulete, unapoteza muda bure. Vitu vinavyofanya kazi majini ndio hawa hapa. Hizo ni karatasi za kijini, na unaweza ukamuita jini popote alipo na ukafanya naye maagano na akakusaidia katika masuala ya biashara, na akakusaidia katika masuala ya mali, na akakusaidia katika masuala ya utajiri kupitia hivyo vitu ninavyovionyesha mbele yetu hapo. Sasa kitu kinachofanyika hapo, ukishachora kitu kama hicho, kinavushwa ubani na mafuta na marashi rozi au marashi ya udi. Ukishavusha vitu hivyo, basi unavinuia, unaviongelesha, alafu unashika katika mkono wako wa kulia, wa kuume, unasemea unavyotaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Au ni majini wa Kiislamu. Kuna majini tofauti, kuna wapagani na kuna wa Kiislamu. Sasa hao ni marohani wa Kiislamu. Ukishashika katika mkono wako wa kulia, utasema unavyotaka. Baada ya kuongea, ukimaliza, kuna upepo utaanza kusikia unavuma katika ndani ya nyumba ulikokaa, utaanza kuhisi baridi. Mfano mimi hapa nilipokaa kuna upepo ambao unapita katika hapa, unavuma sana katika eneo nililokaa hapa. Na hali hiyo unayoiona inavuma hapo ni hali ya upepo mzito sana. Na sasa ukishasemea maneno unavyotaka, hiyo karatasi ukitaka kulala utaisemea vizuri. Moja utaichukua utaweka unapolalia kwenye mto, alafu ya pili utaichukua utaitunza sehemu. Utakuwa asubuhi unaiongelesha, usiku utaletewa ndoto na huyo kiumbe atakupa maagizo, maagano ya namna gani ya kukusaidia katika kile unachokihitaji. Kitu chochote unaweza ukaona ukiongelesha haya maneno, siri yoyote unaweza ukaijua, kuletewa dawa zozote katika usingizi unaweza ukaletewa, jambo lolote kuhusiana na mtu fulani au nchi fulani au jambo aina yoyote utaletewa kuhusiana na mtu yoyote ambaye unataka kujua siri yake, ambaye unataka kujua anafanya nini, ambaye unataka kufunguliwa kama kuna vitu vimefichwa chini ya ardhi, mfano kuna mali, kuna dhahabu, kuna madini, kuna migodi, basi kitu hii ni mwisho, kwa sababu huyo popote anaingia kwenye mvuto wa biashara, ukiweka ili litavuta watu kwelikweli. Lakini hapa kuna upepo ndugu yangu, mimi mwenyewe nimekaa hapa, lakini kuna hali ambayo ina uzito wa maajabu hapa. Sasa kitu kama hichi ukishaweka kwenye biashara, sokoni, wapi, yani mvuto mkali sana. Ukipata kitu kama hicho ukihitaji, naweza nikakuagizia au kaja kwa WhatsApp pale ukapata vitu vya namna hiyo. Kama uko mbali, kwa Marekani, uko Ujerumani, uko Italia, naweza nikakutumia hapa nikakuelekeza. Nina mambo mengi sana mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo namwaga chakula chao. Hichi ni chakula cha marohani, mchele huu natumia marohani, Na hivi ni vitu baadhi, sinia za kimaruani, na hivi kuna vitu vingi hapa vinavyofanya kazi na kuweza kuita viumbe vya kila aina, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Sasa kwa madawa yoyote, kwa shida yoyote, hapo kuna mshumaa. Mshumaa unaopa nguvu. Ni mshumaa ambao unasimamia katika bahati yako. Kila mtu ana rangi yake ya bahati. Sasa kama hujavaa nguo yako ya bahati, unaweza ukawakilisha mshumaa wako kwa ajili ya bahati zako ziweze kuvutwa na ziweze kukaa sawa, na ukawa unasemea maneno yako unavyotaka yakuwe na utaweza kuwa vizuri. Lakini unapofanya kazi hii, upepo unakuwa unavuma kila wakati, hali unayoisikia sio nzuri sana, inakuwa namna hiyo. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, endelea kulike, endelea kushare na kusubscribe. Kwa tatizo lolote, kwa shida yoyote, fika ofisini au piga simu zangu hapo. Kwa madawa ya aina yoyote utapata usaidizi ishara. Mungu awabariki.